This is the package.
Hello everyone, mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na television. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia. Unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu and please don't forget to subscribe for our YouTube channel. Okay, kuendelea kupata taarifa nyingine muhimu zaidi. Miongoni mwa wasanii ambao pengine umeanza kuwafahamu ama ni unaweza kusema kwamba jina lake limeanza kukua kwa hivi siku za karibuni, huwezi kuacha kumtaja Romeo. Kwa wale ambao mtakuwa mnafuatilia tamthilia kama Huba ambayo ilikuwa inaruka, sura hii mtakuwa mmeshai kuiona ikiapia kwenye baadhi ya session za kwake ambazo alikuwa akiigiza, lakini pia utakuwa unamfahamu sasa hivi kupitia kwenye tamthilia nyingine mpya inajulikana kama Yolanda. Yenyewe inaruka kupitia DSTV, Maisha Magic Bongo, channel namba 106.
Yes.
Welcome to the show mzee.
160.
100?
160.
160.
Yeah.
Yes, 160. Welcome to the show.
Yeah.
Karibu sana.
Bila kusahau inaruka ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano.
Aha, nice.
Yes, muda ni saa 1 kamili.
Hiyo ni mara tatu kwa wiki.
Yeah, mara tatu kwa wiki, saa 1 mpaka saa 1:30.
Ah. Unauza sura pale. Nchi inakuona.
Ndo kazi, ndo kazi. Wanasema maisha ni chaguo lako.
Yeah.
Yeah, of course. Kwa nimechagua njia hiyo, basi maisha ndo yanaenda, yeah, kwenye line hiyo.
Yeah, nice. Okay. Uliigiza kwenye tamthilia ya Huba.
Of course, yeah.
Ilikuwa ni kwenye muda, ulikuwa ni kipindi gani?
Nafikiri Huba unajua ni kidogo ni ya muda mrefu. Nafikiri ilikuwa 2019.
Okay.
Yeah.
2019.
Yeah, 19.
Na mule ndani ulicheza kama nani? Hem, tukumbushe kidogo kwa mtu ambaye alikuwa fuatilia.
Kwenye Huba mle nilicheza, kuna mapinduzi yalikuwa yanafanyika. Grace Mapunda alikuwa kama vile ana kibenteni anaklea.
Okay.
Ehe. So yani ilikuwa naenda kama vile kufanya mapinduzi kwa sababu yule Benten kama alikuwa yani kaisha zoea mazingira, kaisha mzoea yule bi mkubwa.
Okay.
Kwa hiyo mieyusho ikawa imeanza.
All right.
Kwa hiyo sasa nikawa kama vile kwenda kumtikisa yule bwana mjini, yani mtoto wa mjini, au uko peke yako, kuna mnyama mwingine tena hapa.
Ndo ulipewa hiyo karakta ya Kibenten.
Yeah. Ndo, yeah. Yeah, of course.
Unafikiri kwa nini walikupa hiyo karakta ya Kibenten?
Yani unajua ni ule muonekano, tuseme muonekano wa mjini. Yani unajua yani kuna muonekano fulani ambao au mamas, sugar mamas ndo yani macho yao yanatua sana kwa vijana wa mionekano yani wenye haiba kama ya kwangu.
Okay. Okay. Wewe unapokea hizo comment?
Of course nje hata kupokea hivyo vitu navijua.
Okay.
Yani navijua na naishi navyo, lakini kwa tahadhari wanasema.
Okay.
Yeah.
Na ni nini hasa ambacho pengine labda au mamama wanapenda?
Of course,
Au miji mama?
nafikiri ni cha kwanza ni muonekano. Muonekano, the way unavyoappear, unavyojicharacter mwenyewe, unaona.
Mimi nikajua wewe ni Mkongomani bwana.
Wengi wanahisi hivyo, lakini mimi kiasili kabisa mimi ni mtu wa Tabora bwana. Mimi Mnyamwezi, Wanasema Mnyamwezi mwenye unyamwezi ndani yake.
Ah, Tabora. Nice.
Na watu wengi huwa inawachanganya, huwa wanahisi kama sijui najimegea minyama. Wakiniambia wewe kabila gani, nikamwambia mimi Mnyamwezi. Yaani wanahisi kama nimejitambulisha kama mimi Mnyamwezi.
Mnyamwezi. Okay, that's hiyo ni sawa kabisa.
Yeah.
All right, and this time unaruka kupitia Yolanda.
Yeah, sure.
Ni kitu kizuri sana.
Cool.
So background yako ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye masuala ya uigizaji?
Nafikiri wanasema the way unavyoishi na watu vizuri, unajua kila kitu kipo kwa watu, kazi, pesa, michongo yote, yani kila kitu kinapatikana.
Okay. I love that.
Yeah, sure.
Kila kitu kiko?
Kila kitu kipo kwa watu. Yeah. Yani the way unavyoongea na mtu na ndivyo itakuwa rahisi kukufikia kama kuna mchongo, either wa biashara, wa kazi, whatever yani.
Yani, okay.
Kama uko vizuri na watu, hamna mtu ambaye atakuja kuongea nyumbani kwako anakuja kuambia bwana kuna cast inahitajika huko kuna Yolanda. Umeona? The way ambavyo unaishi na watu vizuri.
Okay.
Yeah, sure.
So,
So kuingia kwenye tamthilia ni hivyo. Ilikuwa sehemu ya mazoezi gym. Kuna mshikaji mmoja hivi anaitwa Edson Minja.
Okay.
Mwanangu sana huyu. Yeah, anaitwa.
Jina sio geni.
Yeah.
Anashughulika nini?
Of course yuko kwenye tasnia, yeah, anafanya sana tamthilia, anafanya nyuma ya kamera, sometimes yupo kwenye right pia.
Ah, okay. Okay.
Yeah. Kwa hiyo mwanangu ule Kaingia gym siku ya kwanza na nini ile fresh fresh, unajua mtu bado hujamzoea, lakini sasa ule uchangamfu na nini, mtu akikuona mapiga story. Kwa hiyo yeye pia ikamuya vyepesi kunigusa, bwana mshikaji, kuna 1 2 3 cast yako mimi nimeelewa, kuna kazi 1 2 3, nasemaje? Baada mwanangu mimi sijawahi kufanya, lakini si vitu tunavijua unavifuatilia. Nikamwambia sana. Basi haikuwa kazi kubwa, akanipeleka eneo la tukio, fanya rehearsal kidogo, mazoezi, kupepewa tips base zile. Basi jambo likaanza umwe.
Okay. Na hiyo ulikutana na Lamata mwenyewe?
No. Yani hiyo hapo ni hiyo ni Huba.
I mean, ilikuwa ni Huba ambao director ni nani?
Huba kule yupo Aziz. Aziz, yeah, sure.
Aziz. Yule ni mtu wa Kenya.
Azizi ni anafikia ana asili ya Zanzibar.
Zanzibar.
Yeah, sure.
Oh, nikajua ni mtu wa Mombasa huko.
No.
Safi sana. Kwa hiyo mkakutana naye.
Yeah, of course.
Na ndipo ambapo ulipoanzia sasa shughuli zako.
Kabisa.
Wengi wanakuwa na background ya hustling kidogo, kwa maana ya kuanzia labda kwenye filamu ama kukutana na watu kitu fulani na moja kwa moja wewe ukawa umeingia moja kwa moja.
Yeah, sure. Yeah. Nafikiri na muda wenyewe, tuseme zama zenyewe, jinsi ambavyo mimi nimeingia huko ndo ulikuwa upepo wa series.
Okay.
Almost nimesema ilikuwa 2019. Sasa 2019 tayari kama vile filamu ziko pembeni kidogo, of course, ndo zilikuwa zimeshika hatamu.
Ziko pembeni. Tamthilia ndo zimeshika patamu. Okay. Na wakati huo wewe uko sasa nje ya kamera, ulikuwa ukiwatazama kina nani?
Yeah. Of course way back, kwa sababu kwa kipindi mimi nafuatilia sasa kazi za sanaa.
Yeah.
Watu ambao tulikuwa tunafuatilia sana ni hao legends, marehemu Kanumba, kina Johari, Nova, Mogo Mchungu, kina Mtunisi.
Yeah.
Yani the whole crew ya Kaole.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hili ni swali la kizushi.
Yeah, sure.
Hujakutana na comment ambazo labda pengine zikakupa ushindanishwi kati ya wewe labda na kina Yusuf Mlela, kina Hemedi PhD, kwa sababu aina ya pose na style, zile lifestyle jinsi ambavyo mna hizo swags na copy na kadhalika?
Yeah. Of course ni vitu ambavyo nakutana navyo kwanza hata kabla sijaanza kuingia kwenye tasnia ya sanaa ya maigizo.
Yeah.
Yani mtu kama Mlela tayari ni kwa watu wananifananisha naye sometimes, yeah.
Okay.
Alafu pia sasa ilikuja kutokea kwa sababu mimi chuo nimesoma Tabora. Ya Tabora nimesoma pale Sauti Mamuta. Mlela kule Tabora ni nyumbani kwao.
Oh, nani Mnyamwezi?
Ya Mnyamwezi. Ya tuseme wa kukaya, wa kunyumba.
Wakaya Nyanda. Nyanda ngo yule ngosha kuna nyanda wote ule.
Umeona? Yeah. Umeona? Alafu sasa kwa hiyo mimi kwanza kabla sijaanza kuigiza ni kwa mdau sana wa burudani kwa ujumla, entertainment.
Okay.
Yani sasa mimi ni mpenzi wa muziki wa dance.
Okay.
Kwa hiyo sasa huko ni dance ilikuwa nakutana nao watu kibao.
Okay.
Kwa sasa ile ingia toka ingia toka, babu uko wapi? Bana sasa hivi niko shule, niko Tabora. Kwa hiyo wale wadau wote kwenye tasnia yani ya entertainment kwa ujumla wakawa na report kwamba mshikaji yuko Tabora.
Entertainment industry, yes.
Kwa hiyo sasa mimi kule nikawa kama balozi.
Okay.
Wanakuja sijui Msondo, Hassan Moshi atanikuta Tabora. Akifika lazima nitafute. Watakuja Twanga Pepeta, Charles Baba akifika Tabora lazima nipigie simu.
Okay.
Sijui atakuja Mapacha kina Jose Mara, sijui atakuja FM Academy ya Nyosha akifika lazima nipigie. Umeona? Kwa hiyo network yangu ikawa kubwa.
Kubwa.
Na ndio sasa mle jina la Eddie Ngwasuma lilipopatikana.
Okay.
Yeah.
So huko ndo huko kwenye tamthilia wanakuita kama Romeo, lakini jina lako la umaarufu ni Eddie Ngwasuma.
Yeah. Ya Eddie Ngwasuma. Mzee vizuri. Baba ya bana Chief Manyota Arwatan Mamba.
Mpaka mama.
Mamba.
Mamba. Alwatan.
Ya
Yote hayo ilikuwa ya kwako.
umo kwenye hizo harakati, unajua ubishi muda mwingi.
That's
Yani unajua watu ambao nimekuwa nao pia walikuwa wananishangaa.
okay.
Yani unajua sisi sikuwa nafanya entertainment, lakini the whole crew yangu mimi ilikuwa watu entertainment.
Okay, nice.
Maisha yangu na mimi yani tu tayari alikuwa ameshakopo huko. Kwa hiyo ukikuta unashindwa kuweza ukashindwa kuelewa msanii yupi yupi sio msanii.
Yeah.
Saa nyingine hata nikikaa nao hivi wenyewe wanapotea. Yani hapo sijaanza bado sana.
Lakini nilikuwa nikikaa nao hivi watu wanatishika, wanajua mimi ndo labda ndo msanii.
Ah.
Kama tumeenda sehemu ni escort washikaji wameenda kushoot, wanajua labda mimi ndo na shoot.
Yeah. Si ndio hiyo ni kushangaa.
Kumbe mimi
Kwa design ya unavyojiweka.
Yeah.
Alright, hiyo ni poa sana.
Yeah, sure.
So by profession yako kabisa ni nini hasa? Ambao ulikuwa unasoma huko Sauti?
Okay, fine. Mimi nimefanya sociology, nimefanya elimu ya jamii.
Okay.
Yeah, kwa mimi ni sociologist.
Ah, nice one.
Yeah. Yeah.
Na ukutaka kuingia huko moja kwa moja au ni
By the way, hata hapa bado still niko kwenye field yangu, kwa sababu na deal na jamii, kazi ya sanaa, tunaelimisha, tunakosoa, tunaburudisha.
nipo? Yes. Nice.
Yeah, sure.
Ulikuwaje ukakutana na Johari na ukaingia kwenye Yolanda?
Johari kwanza way back mimi nimeanza kumtazama kama shabiki, yani au kama mfuatiliaji wa kazi za sanaa.
Okay.
By then imekuja kufunguliwa Lokoma kwenye social network, tukajua, tukaelewa, lakini sasa unafikaje, unaingiaje, ikawa still bado sio kazi rahisi.
Okay.
Wanasema ukihitajika utaitwa, lakini sasa mimi ikawa kwamba wanapohitajika nikaja.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo na washikaji ambao hivyo unakwambia, yani unavyoishi na watu vizuri na ndivyo ambavyo vitu vizuri pia vitakufikia.
Yeah, sure.
Kwa hiyo baada ya kuwa tayari wametoa tangazo wanahitaji cast, kuna wanangu kama wawili hivi wakanicheki. Kuna jamaa mmoja anaitwa Henry Mahabari, Heri Mahabari na wanaye kama wawili. Akamwambia, mwanangu kuna 1 2 3 wenzetu. Basi sasa sometimes unajua kuna vitu unafanya kwa ajili ya washikaji, unajua ili unajua unapokataa mchongo, mtu anapokupa mchongo next time anakuruka, anaanza na yule ambaye alimpa mchongo ambao uliukataa.
Yeah. Nice.
Si unanielewa? Kwa hiyo alivyoniambia, nikajivuta vuta, lakini nikasema mwanangu hapa nikiskip hii, next time hataanza na mimi, ataanza na huyu ambaye leo amemuitikia.
Yeah.
Kwa sababu kulikuwa kuna interview.
Okay.
Alafu yeye kuja peke yake akawa anaona kama vile mimi Yusha anahitaji company. Nikamwambia wewe basi mwanangu twenzetu.
Okay.
Basi poa, tukaja. Na unajua kitu kiwa chako au ikiwa yako, ikiwa imeandikwa imeandikwa. Sasa can you imagine wale washikaji wote ambao tulikuja nao hawajapata kazi.
Do.
Na wenyewe ndio waliniambia bwana twende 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 twende.
Wewe ndo ukabahatika.
Nikaja nikabahatika.
Okay. Najua utakuwa unasumbuliwa na mabinti kama ulivyozungumza mara ya kwanza muonekano wako.
Yeah.
Huwa unatumia kiasi gani kutengeneza muonekano wako cha fedha?
Kwa sasa hivi gharama yangu mi kubwa ambayo naweza nikaihesabia ni kama ni muda, kwa sababu kuwa hivi nilivyo sio yani swala tu la nimeamka afu ikawa, au sio?
Yeah. Maki jana mpigie simu kaniambia niko saluni.
Yeah. Umeona, kwa hiyo ni swala la muda mrefu, yani tuseme imeshaingia kwenye damu, au unaweza kusema yani ni asili yetu.
Okay.
Of course hata ukija home yani ukimkuta mzee mwenyewe anapoa, mbaya, bi mkubwa naye mbaya, mdogo hatari.
Ah. Kwa hiyo umefuata.
Kwa hiyo vitu vipo yani kwenye damu.
So unatumia kiasi gani kuanzia hizo glasses zako, t-shirt, chain hizo ni dhahabu au?
Of course wanaita grade 1, grade 1.
Hebu tuone kidogo. Hebu tuione bro. Ah, hiyo mkononi hizi. Ah, ni hizo pete.
Yeah, pete.
Ni dhahabu kabisa.
No, ni grade 1, wanaita grade 1.
Grade 1. Ambayo ni bei gani? Inaweza kusukuma.
Bana, ndo maana kwamba hivi vitu yani viko kwenye damu. Mimi na babangu mdogo anaishi nje, anaishi Australia.
Ah.
Kwa hiyo anajua bwana kijana wangu hivi vitu ugonjwa wake na nini.
Yeah.
Kama kuna mtu anakuja, wewe mwenyewe anakuja.
Kwa kibongobongo tunaiweka kwenye kiasi gani?
Kibongo bongo bwana, mimi sijawatembelea sana kwa sababu unajua zinakuwa zinatofautiana grades.
Ah, cool. Yes.
Kwa hiyo sasa ukisema uitaki kama hii,
Yeah.
sijui wapi napata. Kwa sijajua napata wapi. Kwa hiyo hata price yake kibongo bongo nashindwa kuelewa.
Okay. Majority of people ya kibongobongo ama kitanzania, ukishakuwa kwenye muonekano wa design fulani, let's say hizo matatu na kadhalika, kunakuwa na negativity kichwani za watu.
Yeah. Yeah. Yeah, sure. Yeah. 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 Sure, sure, sure.
You get my point.
Yeah.
Lakini kwenye mataifa mengine ambayo ya magharibi huko wapi yaliyoendelea, tuweke hivyo, sisi tuko kwenye
Yeah, yaliyoendelea. Yaliyoendelea. Sisi tunaendelea. Wale washe.
sisi tunaendelea, wao wanaendelea.
Tuko kwenye process.
Yes.
Yeah. Na ndio maana hata vitu hivi vingine vinatupa shida kwa sababu ni mchakato.
Ukiwa bado Ni mchakato.
Yeah, sure.
Okay, na kwa aina ya nature ya kazi ambayo unaifanya ya uigizaji, kunakuwa na hizo mitazamo pengine ni mizuri au mibaya, na pengine labda inaweza ikakutoa kwenye reli, yes, kwenye line.
Mbaya. Yeah, kwenye line.
Na nature ya kazi yako inahitaji uwe brother man, you understand?
Of course, we're smart and yeah.
Yeah, uwe smart na kadhalika. Huwa unapokea comment mbovu kidogo na huwa unazichukuliaje?
Vitu kama hivyo vipo, ila sasa unajua watu pia wanaangalia sawa, system yako, lifestyle yako.
Yeah.
Kama ukiona, kwa sababu vitu vingine vinabidi vifanyike kwenye entertainment, kama ni identification yenyewe, sawa eh?
Yeah, exactly. Uh-huh.
Identification, tengeneza attention, yani lazima kuwe kuna tofauti. Yani kwa nini mimi niwe shabiki yako? Lazima uwe una vitu vya tofauti na mimi, au sio?
Yes.
Kwenye kuzungumza, maybe kwenye mavazi, lifestyle yako, yani vitu vingi, yani yeah, of course uigizaji, vitu ambavyo una present.
Uigizaji. Yeah.
Kwa hiyo mtu akielewa moja kwa moja unachokifanya na ukiwa smart, unaishi fresh, yani hauna vitu, unajua mafuta na maji huwezi kuviweka pamoja. Mwisho wa siku kila hii itakaa huku, itakaa huku.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo mimi nafikiri ni sasa we kama unaona kuna vitu unafanya kama msanii, ni sehemu ya branding kwako, inabidi sasa viwe hivyo ambavyo umefanya kwa nje, ndani inabidi uwe mtu wa tofauti kabisa.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Kwa hiyo unazipokea zote na una handle vizuri.
Unazipokea of course, hazinisumbui kwa sababu unajijua.
Yeah. Ushikuongwa na mama au miji mama au mama walezi wa mjini mjini?
Naweza kusema mahusiano kama nishakutana nayo, lakini sio maji mama, watu tu ambao labda pengine mnaweza mkawa sawa, wamekuzidi mwaka mmoja, miezi hivyo, ni age mate, so ile mtu labda amekukata miaka 10, 20, no.
Ishi kutokea ambao mkuzidi umri kidogo?
Mi siwezi kusema kama ilikuwa naongwa, mi naweza kusema kama ilikuwa mnapeana company.
Oh.
Unajua by then yani vitu havikuweka out, hatukufikia malengo.
Okay.
Lakini kwa sasa mimi niko shule, mwenzangu tayari yuko kwenye system ya kazi.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa tunatengeneza kama familia, kama unanisupport kama mimi mume mtarajiwa, baba wa watoto wanaokuja au waliopo.
Okay.
Sidhani kama kuna ubaya. Let's say
Kwa nini huwa inachukuliwa hivyo kama tayari mwenzio ana kipato and mmeingia kwenye mahusiano na mtazamo unakuja ni kwamba vijana kama nyinyi mnapendwa kulelewa?
Unajua, ngoja nikwambie, ni vitu ambavyo automatically vinakuwepo tu, kwa sababu the way mtu unavyokuwa, unavyojiweka,
No. Yeah.
automatically, yani kuna mtu tu anaona da, ile sio standard yangu, anakaa pembeni. Sio, unanielewa? Kwa sometimes unaweza kupata wakati mgumu hata kuna mtu ukawa umemuelewa, lakini tayari akawa ameshajishusha, anasema huyu sio level yangu, huyu atanisumbua.
Yeah.
Sio kama hakutaki au sio kama hajakuelewa, amekuelewa na pengine yani anaweza kuwa hata na feeling na wewe, yani wewe ni crush wake, lakini huyu atanisumbua.
Yeah. Wow. Na unafikiri kwa nini inatokea hivyo?
Si tayari mtu ameshatengeneza classes kwamba hizi level hizi na
Kuzinza mahusiano. Isha kukupa shida kidogo?
of course sio ishawahi kunipa shida, yani nakutana nayo sana, umeona, yeah. Kwa hiyo sasa ni kitu tayari kama umeshakijua, kwa at least sasa kama unawe kweli una nia ya dhati na huyo mtu na umeshamuona amekuwa inferiority kwako, inabidi unaanza kumjenga kwanza kisaikolojia, ili mpaka unapofika kwenye target yako tayari naye umesha boost immunity zake.
Misha nani? Alright. Uko tayari kwenye mahusiano, labda umeoa, una mke, mchumba na kadhalika?
Sijaoa, ila mimi ni baba mwenye watoto watatu.
Okay. Kwa mtu ambaye uko naye na wewe tayari umeshaanza kuonekana kwenye television.
Yeah.
Kuna mtiririko wa mabinti wengine ambao labda pengine watakuwa wana uhitaji kuwa na wewe kwenye mahusiano na kadhalika.
Yeah, sure.
Umemset vipi mindset yake?
Kitu cha kwanza ni vile tu ambavyo mimi naishi naye na yeye vile ambavyo ananiamini, kwa sababu hivi vitu vipo hata kama ukiwa nje ya sanaa.
Okay.
Sema labda huko na upande wa sanaa vinaangaliwa sana, kwa sababu ni watu ambao pia tunatazamwa sana.
Sana. Okay.
Yani tuseme tunawafikia watu wengi kwa pamoja.
Let's say kwa mfano hiyo Yolanda inaruka saa 1.
Yeah.
Kwa hiyo East Africa, East and Central Africa saa 1 inatambaa na wewe saa 1 mpaka saa 1:30.
Okay. Yes.
Kwa sasa hapo unakutana na vichwa mamilioni ya.
Yes.
Kwa hiyo kila mmoja anakuwa na vitu vyake, ana interest zake, ana wishes zake.
Yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho nazungumza naye sana mwenzangu ni kuwa na imani tu, kwa sababu mimi najua anachokitaka.
Ulishai kujuta kuwa mtu ambaye unaonekana ama ni mtu maarufu?
No, bado sijawahi.
Bado.
Sioni kama nitawahi kujutia. Labda huko mbeleni, lakini kwa sasa bado.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa wanasemaga superstar mzigo.
Mzigo wa mwiba.
Mzigo mwiba. Ushaikusikia hiyo story?
Yeah, of course. Yanazungumzwa, lakini sasa sometimes unajua pengine na yanazungumzwa kwa sababu pengine labda mtu hakujiandaa kuingia.
Yeah.
Sasa kidogo sisi tayari kuna watu wameshatangulia, tumeshaona maswaibu ambao wanakutana nayo.
Okay.
Na kama ukiwa nje ya uwanja ni rahisi sana kuona mwenzako alimess up wapi.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunaingia kwa tahadhari pia, na japokuwa ufundi au hauishi, kwa sababu unaweza kuwa fundi ukahisi kwamba hii itatokea hapo, utaingilia hapo, lakini kuna mtu anakuja na njia nyingine.
Yeah. That's right.
Lakini kwa sababu tu niko kujifunza kila siku kwa kila kitu, basi yeah, sure.
Nice one. All right. So unaenjoy kuwa kwenye Yolanda?
Of course sana.
Na nafasi ambayo umepewa unaionaje?
So
Na je, utabadilika humo ndani?
nafasi niliyopewa kwanza ni nzuri, nafasi kubwa ya role fulani.
Yeah, uelezee watu kwanza ilikuwa ni nafasi gani?
Yani umo Romi amepewa unyama fulani hivi, lakini way back maisha yake Romi ametoka kwenye maisha fulani hivi, maisha duni sana.
Okay.
Akakutana na mtoto wa kishua. Mtoto wa kishua akampa backup, maisha ya Romi yakabadilika.
All right.
Akashika shika pesa, akafungua miradi, garage na nini. Kwa hiyo na maisha yake sasa hivi Romi fresh. Lakini sasa Romi akawa kama anatamaa, akuridhika na yale maisha, anataka mafanikio ya faster faster.
Ya haraka. Ah.
Romi sasa hivi kajiingiza kwenye issue za drugs.
Wacha.
Umeona? Kwa hiyo sasa kilichopo sasa hivi Romi anapambana na athari au maisha ya biashara ya drugs, ambao by the way mwandishi target yake ni kufikisha ujumbe kwa jamii au kuelimisha pia jamii.
Okay. Yes.
Vijana sasa hivi tumekuwa tunapupa sana mafanikio. Yaani naweza nikawa bwana Alois kufahamu, lakini nakutana nao una push mpira mkali, una bebes, unakaa kwenye mjengo mkali.
Yeah.
Sijui ulipotoka umevipata wapi hivyo vitu, lakini mimi nataka hivyo ulivyo navyo kwa muda huo.
Okay.
Kwa sasa nafanyaje? Unaanza kazi labda mshahara 200,000, 300,000. Kwa system hiyo siwezi kupata hata nyumba ambayo unaishi wewe, hasa kuacha hivyo vitu vingine.
Yeah.
Kwa mtu anafanyaje? Anaona shortcut ya aingie.
Yaingie kwenye
Kwa sasa hivi tuko kwenye kipindi ambacho tunatoa elimu kupitia tamthilia kwa athari za shortcut.
maisha ya haraka haraka.
Wazungu wanasema shortcut is a long cut.
Exactly.
Yeah.
All right. Ebana Romeo, thank you so much for your time.
Thank you.
Na najua Yolanda utaenda kung'aa zaidi na zaidi. That's right.
Yeah, jana yes.
Hivi tunakupata vipi kwenye social media?
Social media ni Eddie Ngwasuma, EDDIE Ngwasuma.
All right. Okay.
Yeah.
Ebana, leo nilikuwa na moja kati ya waigizaji maarufu sana kwenye tamthilia ya Yolanda ambayo inaruka kupitia DSTV, Maisha Magic Bongo, siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, right?
Yeah, I know, Jumatatu, Jumanne, Jumatano.
Kuanzia saa 1. Okay, Jumatatu, Jumanne na Jumatano, kuanzia saa 1 na kamili mpaka saa 1:30.
Siku tatu za yes. Yeah. Saa 1 kamili, saa 1 na. Yeah, sure.
Alright, don't miss. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu, and please don't forget to subscribe for our YouTube channel. Mpaka wakati mwingine, hii ni The Package.
This is the package.